Only thing that will transform you is when you trust and submit to God.
Hii ni haja ya moyo wangu,
Even
hii ni haja ya moyo wangu, kukaa nawe, kukaa nawe.
Bwana asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Karibuni katika ibada ya mwezi huu wa tano. Hii ndiyo Jumapili ya kwanza ya mwezi wa tano. Karibu tuabudu pamoja na nyimbo hii inayosema moyo wangu usilie tena. Tusikize maneno yale na tumwabudu Bwana tunapoendelea katika ibada hii ya leo ya Jumapili.
Mkuu sana ukaye Mungu muweza wa yote, aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua.
Bwana anajua shida zetu.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
La Yesu mimi ni mtu bure.
Bila Yesu mimi
Kati giza, Yesu mwanga wangu. Kati huzuni, Yesu ni mfariji. Kati vita, Yesu mwanga wangu. Katika njaa, Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha.
Ndio kuniacha
Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha.
wangu. Oh, ndio hajawahi kuniacha.
Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha.
Yesu mwamba wangu,
Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye anazitatua.
oh kweli,
Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
oh ni mtu bure. Asante Bwana, asante Bwana, tunakuabudu, tunakuinua, tunakutukuza. Unastahili. Rohoni mwangu kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia mwanangu, usilie lie tena. Ninajua shida zako nitazitatua. Bila Yesu mimi kitu, bila Yesu mimi ni kitu. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie lie tena. Kaniingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie lie tena. Ninajua shida zako nitazitatua. Ee Yesu, mimi ni kitu bure. Bila Yesu mimi ni kitu bure. Tunakupa sifa Bwana, tunaliita ile jina lako, maana unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana kupewa sifa. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Uinuliwe na utukuke Bwana asubuhi ya leo. Jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Tunakushukuru ewe Mfalme, wewe ni Mungu wetu, wewe ni kimbilio. Ee Yahweh, ee Yahweh, ee kweli, Wewe ni yote kwangu, Yawe, wewe ni yote. Yawe, wewe ni yote, yote kweli. Wewe ni yote. Yawe, wewe ni yote. Asante Bwana, tunakuabudu Bwana, tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako. Asante Bwana kwa uwepo wako, asante Bwana kwa nguvu zako, asante Mungu wetu kwa kumtuma mwanao Yesu Kristo. Tunashukuru Mfalme kwa ajili ya wokovu ambao Bwana tumepata bure. Tunashukuru kwa uzima, tunashukuru Bwana kwa neema inayotutosha katika maisha yetu. Asubuhi ya leo Bwana tunakualika ukawe mgeni wa heshima katika ibada hii. Wale Bwana ambao Mungu wamekuja wamelemewa na mizigo, tunaomba Bwana wewe ukawapumzishe, maana wewe ni Mungu unayepumzisha, wewe ni Mungu unayeinua, wewe ni Mungu unayebariki. Asante ewe Mfalme, tunaliinua jina lako. Tukuka asubuhi ya leo, inuliwa asubuhi ya leo. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye tegemeo letu Bwana, hatuna mwingine Bwana. Asante kwa kuingia katika mioyo yetu. Gusa mioyo yetu asubuhi ya leo, badilisha Bwana mawazo yetu, wacha tukakujue wewe na tukakutukuze wewe Bwana. Nena na maisha yetu Bwana, zungumza nasi, tunatamani kusikia sauti yako. Wacha Roho wako Mtakatifu akatufundishe asubuhi ya leo, maana wewe ni kimbilio na tegemeo. Asante ewe Mfalme, tunakushukuru na tunakuabudu, maana wewe ni kimbilio, wewe ndiye msaada. Wewe Bwana ndiye msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Bwana, tunakushukuru kwa nchi hii, tunakushukuru Bwana kwa kanisa lako, tunaliweka mikononi mwako. Tunaomba Bwana ukalibariki, tunaomba Bwana ukalitetee, tunaomba Bwana ukalipiganie, maana wewe ni mwaminifu, wewe ndiye kimbilio, wewe ndiye tegemeo. Asante ewe Mfalme, maana unakwenda kuyatenda yaliyo ni makuu ambayo macho yetu hayajaona na masikio yetu hayajisikia, lakini Roho wako Mtakatifu anaendelea kuyadhihirisha katika maisha yetu. Asante ewe Mfalme, inuliwa mahali hapa. Mahali hapa Bwana ni patakatifu. Endelea Bwana kugusa watu wako Bwana. Ninakushukuru kwa wale wanaotutazama asubuhi ya leo. Tunaomba Bwana ukatende maisha, ukawatende mema, ukazungumze nao Bwana. Tunakushukuru na kukuabudu, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na kuamini. Amen. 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 Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Karibu, karibu sana katika ibada hii ya Jumapili, ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi, tarehe 3 ya mwezi wa 5. Tunashukuru Mungu kwa sababu amekulinda, amekuhifadhi, amekupa nguvu, amekusaidia. Na pia tunaamini Mungu kwa yale anayoyatenda aliyo ni makuu katika ulimwengu huu. Tunashukuru Mungu kwa sababu tumeanza kuona kwamba majibu ya maombi yetu. Mungu anaendelea kuponya watu, Mungu anaendelea kuinua watu, na janga hili la corona, nataka nikwambie mpendwa, linaenda kuisha kwa sababu yule tunayemtegemea, yule tunayemwamini, yule ambaye ni mwaminifu, yeye ni Kristo Yesu. Na tunashukuru Mungu kwa sababu yeye anajua, anatujua hali yetu, anajua pale tulipo, na anajua katika wakati unaofaa ataleta msaada. Kwa hivyo ndugu mpendwa, nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Wale walio katika karantini, ninaomba Mungu, ninaamini kwamba Mungu anakwenda kukutoa mahali hapo katika jina la Yesu. Wale wanaoendelea kupimwa, ninaomba Mungu kwamba vipimo hivyo vikatoke negative. Kwa sababu gani? Tunaamini katika yule Mungu anayeponya. Tunaamini katika Mungu anayerudisha tauni, yani anayezuilia tauni. Na ninaamini Wakati umefika ya sisi kuchukua chetezo zetu na kuikimbia katikati ya tauni hii na kuimaliza, maana yeye Mungu ni muweza wa yote. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu sana mpendwa, asante kwa kuungana pamoja nami na ninaamini kwamba utakwenda kubarikiwa. Asubuhi ya leo ningetaka kushiriki na wewe kutokana na kitabu kile cha Mithali mlango wa 4 kifungu cha, tutaanza kusoma kifungu cha 22 hadi 26. Mpendwa, kitabu hiki cha Mithali kinako mambo mengi ambayo ni ya kututia moyo, mambo ya kututia hekima, mambo ya kutufanya tukamjue Kristo zaidi na kumtamani kumjua zaidi na zaidi. Hivyo basi tunaposoma kitabu hiki, ningetaka kukuambia jambo hili moja, kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Ijumaa tulipokuwa katika ibada ya Ijumaa tulianza kuzungumza kuhusu ni jinsi gani mwanadamu anaweza kulinda moyo wake, na tukaona kwamba kuna mambo matatu ambayo Mithali, mwandishi wa Methali ameyazungumzia, ambayo ndiyo njia ama ndizo silaha ambazo tunatakana kuzitumia ili kulinda mioyo yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mambo haya matatu pia ndiyo njia vile ambavyo inatumika kuingiza vitu katika mioyo yetu. Na njia ya kwanza ni semi zetu. Semi zetu, na tukazungumzia kwamba ni muhimu kulinda semi zetu. Kwa sababu gani? Tunapolinda semi zetu tutajiokoa, yaani mili yetu itaokolewa, mioyo yetu itaokolewa. Kwa sababu gani? Tunapoendelea kutoa semi za kujenga, tunajijenga sisi wenyewe. Tunapotoa semi za baraka, tunajibariki sisi wenyewe. Tunapotoa semi za kuinua wengine, hata sisi tunainuliwa. Na jambo la pili au ni silaha ya pili ambayo mwandishi wa Mithali anatumia Solomoni ni kwamba anasema hivi ya kwamba ni macho yetu. Macho yetu pia hutumika, tunaweza kuyatumia macho yetu kulinda mioyo yetu, ama tunaweza kutumia macho yetu kuharibu mioyo yetu. Na jambo la tatu ni kwamba ni njia zetu, kule tunakotembea, kule tunakofikiria. Hilo ndilo jambo la tatu. Kwa hivyo kuna usemi, kuna usemi ule tunaotumia, kuna yale tunayoyaona na tuna yale tunayoyafikiria ama kuyatembelea na miguu yetu, of course miguu ya kiroho. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningetaka kuingia katika ile sehemu ya pili, sehemu ya kulinda mioyo yetu kwa kuangalia mbele. Na hivi ndivyo Methali inasema. Nitaanza kusoma kutoka mstari ule wa 20. Methali 4, nitaanza 20 hadi 26. Na inasema hivi: mwanangu, yasikilize kwa makini yale ninayokuambia, sikiliza kwa makini maneno yangu. 21, usiruhusu yaondoke machoni pako, yahifadhi ndani ya moyo wako, kwa sababu ni uzima kwa wale wanaoyapata na ni afya kwa mwili wote wa mwanadamu. Zaidi ya yote, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. 24, epusha kinywa chako na ukaidi, weka mazungumzo machafu mbali na midomo yako. 25, macho yako na yatazame mbele, kaza macho yako moja kwa moja mbele yako. 26, sawazisha mapito ya miguu yako na njia zako zote ziwe zimethibitika. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninazungumzia kuhusu ni jinsi gani utalinda moyo wako kwa kufanya jambo hili, ya kwamba macho yako na yatazame mbele, kaza macho yako pamoja Kwa pamoja yakaangalie mbele. Kwa hivyo ni jinsi gani utaweza kulinda moyo wako? Maana Solomoni anasema ndani ya mioyo yetu ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Na unajua kwamba Waebrania wanapozungumza kuhusiana na moyo wanachukua maana ya ndani, kwa sababu unakuta kwamba moyo wetu huu ambao wakati mwingi tunaita roho, moyo unaopiga damu mwilini huwa unapiga damu na ndiyo maisha. Moyo unaponyamaza, moyo unaposhindwa kupiga damu katika miili yetu, basi maisha yetu hayapo tena. Na hivyo basi Waebrania naye wanapoandika hii kupitia kwa Solomoni, maneno yale wanayotumia ni kwamba kunako chemichemi ya uzima ndani ya moyo, ya kwamba huko ndiko kunakotoka chemichemi. Na nini, kitu gani chanzo cha chemichemi hiki? Ni kwamba ndani yake kunako maisha, kunako amani na pia kunako uovu. Kwa hivyo itategemea ni mambo gani unaruhusu mdomo wako, unaruhusu moyo wako, unaruhusu macho yako kuyaona na kutazama, ili yakajenge mtu wako wa ndani. Maana mtu wako wa ndani, mpendwa, wale wanaolinda, kuna mambo mengi watu wanapenda kulinda, lakini huyu Methali anasema kwamba wale wanaolinda mioyo yao, maana hicho ndicho kitu unachotaka na kulinda zaidi ya vyote unavyovilinda. Kwa sababu gani? Unapolinda mali yako, mali utaiacha. Unapolinda hata mwili wako, mwili huu tulio nao utauacha, lakini kitu ambacho utabaki nacho ni nafsi yako, ni moyo wako. Huo ndio utakofanyisha wewe kukutana na Mungu wako. Na katika siku zile za mwisho itabidi kwamba unapokuwa na moyo, itategemea ni vipi ulilinda moyo wako. Je, utaingia jehanamu ama utaingia kwa uzima wa milele? Na basi mpendwa, Methali hii inasema hivi kwamba maneno haya niliyokuambia yashike, yaweke moyoni mwako. Kitu cha muhimu mpendwa, ningetaka kukuambia kwamba neno la Mungu linahitajika kuwa ndani ya moyo wako siku zote za maisha yako, kwa sababu unapokuwa na neno la Mungu basi unaanza kuwa na uangavu, unaanza kuwa na uelevu wa mambo ya kimungu, unaanza kujua mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yako. Je, sasa tunawezaje kuangalia mbele? Kuangalia mbele ni nini? Kwamba macho yetu yakatazame, na macho haya si macho tu yale ya kimwili, lakini kunako macho ya kiroho, ya kwamba tukaweze. Kitu la kwanza katika kutazama macho ni kwamba malengo yetu yakawe ni malengo ya kumtukuza Mungu. Unajengaje moyo wako? Unalindaje moyo wako? Unaulinda ikiwa umekusudia katika maisha yako kwamba yale malengo yako ya maisha yako, yale malengo ya kuishi yanaazimia kumcha na kumtukuza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ningetaka nikuambie mpendwa, hilo ndilo jambo la kwanza. Unaposema macho yako yanaangalia mbele, ni kwamba umeanza kukazia macho malengo, na unaweka malengo yako yakawe katika sawasawa au yakawe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na utajua namna gani kwamba ni mapenzi ya Mungu? Ni kwa kumtafuta Mungu na kumuomba yeye na kuwa karibu na yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo ndugu mpendwa, asubuhi ya leo jambo la muhimu ni kujua ni kwamba anasema angalia mbele, usiangalie kando kando wala usiangalie nyuma. Mpendwa, kuna mambo mengi, historia yako iko nyuma yako, yale mambo ya zamani yako nyuma yako. Kama ulimgeukia Mungu, dhambi zile ulizozitenda ziko nyuma yako. Na unajua shetani ni mwerevu. Shetani angependa Uangalie nyuma. Shetani angependa uangalie vile ulivyoshindwa jana. Shetani angetaka kukukumbusha ya yale mambo ambayo hujaweza kufanikiwa. Shetani angekuja kukukumbusha kwa ya yale mambo ulioshindwa katika maisha yako. Lakini asubuhi ya leo nimekuja kukuambia jambo hili na kukutia moyo mpendwa, ya kwamba angalia mbele, kaza macho yako mbele katika yule aliyekuita ambaye ni Yesu Kristo. Ninakumbushwa hadithi ya mke wa Loti walipoambiwa tokeni muende. Biblia inasema kwamba walipoanza kwenda, mke wa Loti aliangalia nyuma, na alipoangalia nyuma akageuka jiwe la chumvi na mnara wa chumvi. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninakwambia mpendwa, usiangalie nyuma, maana unapoangalia nyuma hutaweza kuyafikia yale Mungu ambayo amekuwekea mbele zako. Kwa hivyo kaza macho yako kuelekea mbele, hivyo ndivyo utaweza kulinda moyo wako. Unalinda moyo wako kivipi? Unakataa kushindwa kwa jana, unakataa kutokufaulu kwa jana, unakataa kurudi nyuma kwa jana, unakataa yale mambo ambayo yamekurudisha nyuma, yamekufinyilia, na unainua macho yako na kumwangalia Kristo ambaye yeye ndiye chanzo cha imani yako. Ukamwangalie yeye, maana yeye ndiye chanzo cha maisha yako. Ndiposa akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kwa hivyo tunapotafuta uzima ndani ya mioyo yetu, lazima tuwe tumemkubali Yesu Kristo na kumtazama yeye, maana yeye ndiye chanzo. Tunawezaje kulinda mioyo yetu? Tunalinda mioyo yetu ikiwa maazimio yetu, malengo yetu yamefichwa ndani ya neno na mapenzi ya Mungu. Ikiwa tutafanya hivyo, basi mioyo yetu itakuwa na furaha, mioyo yetu itakuwa na pumziko, mioyo yetu itakuwa inaonekana ikimtegemea Mungu, kwa sababu hilo ndilo la muhimu. Hata wakati unapopitia shida zinazopitia sasa, unawezekana uko hapo mpendwa, wewe ni mgonjwa, lakini unafikiria mambo mengi, pengine hata ugonjwa huo uliupata kwa sababu ya tabia zile za zamani. Lakini nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, usiangalie nyuma, usiangalie pale ulipokosea, lakini mwangalie Mungu, yeye aliye ni muweza. Mwangalie Yesu, yeye aliyekufilia, yeye aliye maisha yake kuyatoa kwa ajili yako. Unapofanya hivyo, basi moyo wako unaulinda. Usikubali kuvutwa nyuma. Usikubali mtu akukumbushe mambo ya jana, lakini uyaangalie yale yaliyo mbele. Ndiposa Paulo akasema, ninayasahau yote yaliyo nyuma, ninachuchumilia yale yaliyo mbele, nikikimbilia kufikia taji ile iliyowekwa. Kwa hivyo mpendwa, sahau yale yaliyo nyuma, sahau na umtafute Mungu, sahau na uweke macho yako mbele, kwa sababu huko ndiko kunako uzima wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumtukuze Yesu, maana yeye ndiye mwenye jibu. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maanake huko ndiko kutokako chemichemi za uzima. Haleluya! Kwa hivyo mkabili Mungu, angalia mbele, tazama mbele, usikubali kuangalia nyuma kama mke wa Lot. Ukiangalia nyuma hutafika, hutaokoka, hutaepushwa na yale mabaya ambayo yanakufuata. Kimbia na uangalie mbele. Ninajua hata wakati mwingine, ninakumbuka siku moja nilikuwa nimemaliza shule ya upili na nilikuwa ninangoja kwenda katika chuo kikuu. Nikawa nimefunguliwa, mama akanipatia kiosk, nikawa kwa hivyo niko pale dukani kiosk, lakini kuna vijana wakora pale Kisauni mahali panaitwa Tua Tugawe. Tua Tugawe inamaanisha utue vitu vyako ili vigawe, watu wagawanye. Kwa hivyo nikawa nimetoka sokoni siku moja, nikakutana na hawa vijana. Nilikuwa nimebeba maembe, nilikuwa nimebeba tomato, nilikuwa nimebeba vitunguu, yani ninakuja kufungua lile duka. Na nikakutana nao na wakanivamia.
Na wakachukua vitu vyote, wakachukua vitu vyote, zile chenji nilikuwa nimebakia nazo kidogo, wakaenda nazo. Na hili ndilo walioniambia, kimbia na usiangalie nyuma. Ninataka nikwambie jambo lile nililolisikia ni kimbia. Hilo lingine la usiangalie nyuma sikusikia, yaani nilisikia nikiwa niko mbali, nikakimbia na sikuangalia nyuma. Niliwajua, lakini sikutaka tena kuwa katika hali hiyo ya nikarudi nyumbani nikiwa nimepokonywa vitu vyote, lakini moyo wangu, maisha yangu yakawa yamehifadhiwa. Kama ningeng'ang'ana na wao leo singekuwa hapa, ningekuwa niko mahali pengine. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko kunakotoka chemichemi ya uzima. Usiangalie nyuma. Wapendwa, kuna wale ambao walienda shule na hawakufanikiwa, na pengine sahihi wao wanaangalia nyuma, wanasema kama ningefanikiwa ningekuwa mtu. Hapana. Yale Mungu ambayo ameyatia katika moyo wako, yale Mungu ambayo ameyatia katika mwili katika nafsi yako ni makuu. Ukiwa tu utafunguka na kuangalia mbele na kufunguka macho, utagundua kwamba unaweza kufanya mambo makuu hata kushinda wale wengine walio na makaratasi ama wamefanikiwa vyeti, si makaratasi, vyeti, wakiwa na vyeti. Kwa hivyo nataka nikwambie mpendwa kwamba angalia mbele. Kuna wengine ambao katika karne yao au nyuma kule wamedhulumiwa, walidhulumiwa kimapenzi, wamedhulumiwa na wazazi wao, wamedhulumiwa na watu wengine. Lakini nataka nikuambie, achana na hiyo, ili kwamba moyo wako ukapone na muangalie Mungu aliye ni mponyaji wa mioyo, na umtazame, angalia mbele. Angalia kuanza maisha yako mapya, ili kwamba Mungu akakutie nguvu. Angalia mbele mpendwa, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko kutokako chemichemi za uzima. Alafu jambo la pili ambalo mwandishi anazungumzia ni kwamba usiangalie kando kando. Ya kwanza tusiangalie nyuma, ya pili anasema tusiangalie kando kando. Kuangalia kando kando ni nini? Kuangalia kando kando ni kuangalia hali tunazopitia. Kuangalia kando kando ni kuangalia yale mazingira tuliyo nayo sasa. Kuangalia kando kando ni kuangalia zile tabu ambazo tunazipitia. Bwana, neno la Mungu linasema asubuhi ya leo kwamba tusiangalie kando kando, lakini tuangalie mbele na tukabili Yesu aliye kule mbele, maana yeye ni mwaminifu na yeye atatuokoa na taabu zetu zote. Kwa hivyo tusiangalie shida zetu leo, hata kama tunapitia katika shida hizo, tujue jambo moja kwamba Kristo yuko pamoja nasi na atapita pamoja nasi katika zile hali ngumu tunazopitia. Kwa hivyo hata tunapoangalia mambo, tunapopitia katika hali hii ngumu ya korona, ambapo watu wamekosa makazi, watu wamerudi manyumbani, chakula kinakuwa ni haba, watu hawajui, hawana tumaini, tumaini linazidi kukatika, na pia kunaonekana kwamba watu hawana jibu la ni nini tufanye kesho. Nataka nikwambie usitazame yale, lakini enua macho yako kama Daudi. Daudi akasema, nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu utatoka wapi? Akasema, msaada wangu ukatika Bwana. Inua macho yako, yaelekeze kule milimani, kule ambako msaada wako unakotoka. Usiangalie hapa chini, usiangalie kando kando, lakini kaza macho yako kwa yule ambaye ni muweza wa yote na yule ambaye atakuokoa. Methali 7:24 inasema hivi, mtu wa ufahamu huitazama hekima, lakini macho ya mpumbavu huhangaika hadi kwenye miisho ya dunia. Kwa hivyo jambo la pili ambalo inatakikana tulitazame ni kutazama hekima. Ni tuwe na hekima. Hekima ni uwezo wa kutumia ufahamu ulio nao sawa sawa. Hekima ni uwezo Wa kutumia ufahamu yale unayoyajua sawasawa. Na mpendwa, ningetaka kusema uwe na hekima. Ukiwa na hekima, kama tulivyosema kuhusiana na kusema maneno, utazungumza maneno yenye munyu, utazungumza maneno ambayo yanaleta uzima, utazungumza maneno ambayo yanafurahisha, utazungumza maneno ambayo yanatia watu moyo. Kwa sababu gani? Una hekima. Mahali pa kukaripia utakaripia, mahali ambapo hapataki mzaha hutaleta mzaha. Kwa sababu gani? Wewe ni mtu unayeangalia hekima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waibrania 22:1-3 inasema hivi: kwa sababu hii, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa namna hii la mashahidi, basi na tuweke kando kila kitu kinachotuzuia na ile dhambi inayozinga kwa urahisi, nasi tupige mbio kwa subira katika yale mashindano yaliyowekwa kwa ajili yetu. Anasema kwamba tukaweke kando vitu vinavyotuzuia sisi kuelekea mbele, tukaweke kando vitu vinavyotuzuia kuangalia mende iliyowekwa mbele, tuweke kando vitu vinavyotuzuia kufikia kufaulu kwetu, tuweke kando vitu ambavyo vinatuzuia kufikia hatima yetu, na tukamwangalie Kristo, maana yeye ndiye chanzo cha hatima yetu. 2 inasema hivi: basi na tumtazame sana Yesu, mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu, yeye ambaye kwa ajili ya furaha aliyowekewa mbele yake alistahimili msalaba bila kujali aibu ya huo msalaba. Angalia, tunatakana tufananishwe na Yesu ambaye katika kuelekea aliwekewa msalaba, na kwa sababu yeye alitupenda zaidi, hakuangalia uchungu wa msalaba, hakuangalia dhiki ya msalaba, aliangalia wokovu, aliangalia sisi tukiwa viumbe vipya, aliangalia tukiwa tumerudishwa kwa Mungu, aliangalia watu waliokuwa sasa wameponya, na basi akapitia njia ya msalaba, njia ya uchungu. Lakini aliwezaje kupitia? Kwa sababu aliangalia mbele, aliona baraka zetu, aliona ahadi zetu, aliona kuinuliwa kwetu, aliona kuhifadhiwa kwetu, aliona uponyaji wetu. Kwa hivyo akaangalia mbele. Na Paulo anasema nasi tukawe kama Kristo, kwa sababu tunao mashahidi wengi. Mashahidi hawa ni mashahidi wa imani, watu walioshinda kwa imani, watu kama kina Abrahamu, watu kama kina Sara, watu kama kina Yakobo, wote hawa walishinda kwa imani. Anasema kwa sababu tunao wingu la mashahidi, basi na tuweke, tukatae kuangalia mambo yanayoturudisha nyuma, tukatae kuangalia mambo yanayotuzingira, na tuenuke na tuangalie mbele kule ambako Kristo yuko. Na kwa sababu yeye mwenyewe alipitia hali hiyo na akaangalia, akapita, akaangalia zaidi ya msalaba, aliangalia mambo yatakayofanyika baada ya msalaba na akatiwa moyo. Asubuhi ya leo nataka utiwe moyo mpendwa, ya kwamba unapopitia katika hali yako ngumu, angalia kupitia hali hiyo ngumu, angalia tunda litakaloonekana baada ya kufinyiliwa. Angalia, wanasema huwezi kupata limao mpaka limao ulifinye. Huwezi kupata machungwa mpaka machungwa uyakamue. Mpendwa, inawezekana leo unakamuliwa, lakini wewe usiangalie kule kukamuliwa, angalia mbele kule ambako Kristo yuko, na ukabarikiwe na kuinuliwa. Tatu inasema hivi, naye ameketi, maana aliangalia msalaba, hakujali aibu ya msalaba. Naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Mtafakarini sana yeye aliyestahimili upinzani mkuu namna hii kutoka kwa watu wenye dhambi, ili kwamba msije mkachoka na kukata tamaa. Anasema tutafakari Kuangalia pia mbele ni kutafakari, ni kutafakari makuu ya Mungu, ni kutafakari makuu ya Kristo. Anasema kama ange, yani neno hili linasema kama angeogopa msalaba, hangekuwa amekaa katika kiti cha enzi cha Kristo juu. Kwa hivyo tusiogope kupitia hali zetu na kumtazama Mungu, maana yeye ni mwaminifu, yeye atatuponya, yeye atatuhifadhi, yeye atatupigania. Na tunapofanya hivyo, mioyo yetu inatulia kwa sababu tunapata tumaini, kwa sababu tunapata sababu ya kuishi. Tunaanza kujua ni vipi tumeitwa, ni mambo gani tumeitwa, ni jambo gani, ni kazi gani Mungu ametuumba kufanya, na tunaanza kupata amani katika mioyo yetu, na mioyo yetu inakuwa imelindwa. Na jambo lingine la muhimu tuangalie katika kitabu kile cha Luka 11:34 hadi 36, inasema hivi: jicho lako ni taa ya mwili wako. Kama jicho lako ni zima, mwili wako wote pia umejaa nuru. Jicho ni taa, ndiposa anasema angalia, na ndiposa ni muhimu kujua jicho lako linaangalia nini, maana ni taa ya mwili wako wote. Ikiwa jicho lako litaangalia maovu, mwili wako wote utajaa uovu, na hivyo basi moyo wako utakuwa haukulindwa. Ikiwa jicho lako litakuwa linaangalia mambo ya kushindwa, mambo ya kulemewa, mambo ya kukata tamaa, mwili wako wote utakuwa ni wa kukata tamaa. Na ndiposa Yesu anasema jicho ni taa ya mwili, ya kwamba ikiwa jicho litakuwa linang'ara, basi mwili wote utakuwa mzima. Lakini ikiwa jicho litakuwa haling'ari, linaangalia uovu, mwili wote utakuwa muovu. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, na utafanya hivyo katika kuyaangalia ni mambo gani unayoyaangalia. Uangalie mbele na usiangalie kando kando, wala usiangalie nyuma. Mwangalie Yesu Kristo, yeye aliyekuita kwa wakati huu. Ninataka nizungumze pia kwa wale ambao hawajamjua Mungu. Inawezekana hujamfanya Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, na inawezekana umekuwa ukiangalia mambo mengi. Umekuwa ukiangalia mali yako. Kuna wengine walikuwa wakiangalia afya zao. Angalia sasa, Mungu ametu equalize, ametufanya sote tukue sawa. Wale walio na mapesa wangekuwa wanaenda nchi za nje kutibiwa, hakuna kuenda. Sote tunatibiwa katika hospitali zile zile ambazo wengine wetu tulikuwa tunazodharau. Usicheze na Mungu. Mungu anajua kuweka watu wote sawa. Kwa hivyo kitu ambacho kinatufanya tu tuwe tofauti ni yale mambo ambayo tutaweza kuyakirimia, yale mambo ambayo tutaweza kuyafikiria ili tunapoangalia mbele. Kwa hivyo ndugu mpendwa, angalia mbele. 35 inasema hivi, kwa hiyo hakikisha kwamba nuru iliyoko ndani yako isiwe giza. Angalia mambo ya Mungu, angaliwa kutia moyo, angaliwa ili kwamba ndani yako kusiwe na giza. In other words, macho yako yanaweza kutia giza, yanaweza kutia giza moyo wako. Na ndiposa linda moyo wako kwa kutazama mbele na kutazama Mungu. Basi ikiwa mwili wako wote umejaa nuru bila sehemu yake yoyote kuwa giza, basi utakuwa na nuru kama vile taa iangazavyo kwa nuru yake. Inamaanisha mtu nini? Ya kwamba mtu akiwa amejaa amani, amani hiyo itang'ara kwa kila mmoja. Ikiwa mtu amejaa upendo ndani ya moyo wake, itang'ara kwa kila mmoja, watu wataiona. Ikiwa mtu amejaa huzuni katika moyo wake, watu wataiona. Ikiwa mtu amejaa kufedheheka katika moyo wake, watu wataiona. Ikiwa mtu amejaa kutokuwa na tumaini, itaonekana. Na ndiposa Yesu anasema basi tuwe na mikakati ya kuhakikisha kwamba yale tunayoyaona, yale tunakubalia ama tunaalao macho yetu kuona ni yale ambayo yatatia mwanga katika mioyo yetu, yataleta amani, yataleta furaha, yataleta kutiwa moyo. Mathayo, kwa mwisho nataka tuangalie Isaya 62:11. Tunatazama nini? Ya mwisho tunamtazama yeye ajaye ambaye ni mwana wa Mungu Yesu Kristo. Isaya 62:11 inasema, Bwana ametoa tangazo mpaka miisho ya dunia, mwambie binti Sayuni, tazama Mwokozi wako anakuja. Tazama ujira wake uko pamoja naye na malipo yake yanafuatana naye. Tazama, yeye aliyesema anakuja, anakuja. Tazama, angalia mbele, maana Yesu Kristo yu karibu, yu karibu, anarudi, na anaporudi anarudi na ujira kumlipa kila mmoja kulingana na matendo yake, kulingana na semi yake, kulingana na aliyoyaona na kulingana na mapito yake aliyopitia. Kwa hivyo, ndugu mpendwa, nataka ujue asubuhi ya leo kwamba ikiwa utalinda moyo wako, mtazamie yeye ajaye, yeye ajaye kuleta wokovu wa milele, yeye ajaye kuleta uponyaji, yeye ajaye kuleta furaha ya milele, yeye ajaye kuleta makao ya milele katika wokovu wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo tunapoangalia hivyo, hatutakata tamaa, tutaendelea kumtangaza Kristo. Nakumbuka wakati tulipokuwa shule tena tulikuwa wakati wa michezo tulikuwa tuna shabiki Na tukiwa tuna shabiki tunaanza kusema hatutapiga kelele, lakini kadri tunavyoendelea hiyo kusema hatutapiga kelele ndio tunapiga kelele. Tunasema hatutapiga kelele, hatutapiga kelele, hatutapiga kelele, hatutapiga kelele. Yaani tunatoa sauti. Kwa sababu gani? Tunashabiki, tunataka timu yetu ishinde. Na hivyo basi, wapendwa, hata katika kumngoja Bwana na kumtazama Bwana, tusiwache kutopiga kelele. Tupige kelele, tumtazame yeye, tumuite yeye, tumlingane yeye na tumwamini yeye. Maana tunapofanya hivyo, mioyo yetu itakuwa salama, hisia zetu zitakuwa salama, kutakuwa na bubujiko la furaha, kutakuwa na bubujiko la amani. Hata wakati kuna shida, watu wanakuona wewe bado una raha. Kwa sababu gani? Mungu amekupatia amani ipitayo fahamu za watu wote. Biblia inasema kwamba amani hii itakulinda, amani hii itakuepusha, amani hii itakuhifadhi. So linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu moyo wako ukiwa umelindwa, maisha yako yamelindwa. Moyo wako ukiwa umelindwa, amani yako imelindwa. Moyo wako ukiwa umelindwa, jamii yako imelindwa. Moyo wako ukiwa umelindwa, kanisa lako limelindwa. Moyo wako ukiwa umelindwa, taifa lako limelindwa. Kwa hivyo wapendwa, lazima tuanze kurudi ndani na kujiangalia sisi wenyewe, maana watu wengi hufikiria shida zao ni kwa sababu ya yule mwingine. Lakini mpendwa, asubuhi ya leo nataka nikwambie kwamba shida si yule mwingine, shida ni wewe ubadilike. Shida ni wewe umkubali Kristo. Shida ni wewe ukubali kutembea pamoja na yeye. Unapofanya hivyo, maisha yako hayatabaki vile vile. Linda, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko kutokako chemichemi za uzima. Utalindaje? Utalinda kwa kusema semi zako, na utalinda kwa mtazamo wako. Je, mtazamo wako ni wa kiungu ama mtazamo wako ni wa kiibilisi? Je, mtazamo wako ni wa kuinuliwa ama mtazamo wako ni kuangusha wengine? Mpendwa, barikiwa na neno hilo. Wacha Mungu akakutie nguvu ya kwamba ukajue mtazamo wako ni nani, ukajue kwamba tunayo mashahidi wengi wanaotuangalia, nao walishinda. Kama wao walishinda, wewe utashinda. Kama Daudi alishinda, wewe utashinda. Haleluya! Kama Abrahamu alishinda, wewe utashinda. Kama wale wengine wote mababa wa imani walishinda, utashinda, lakini tu ukihakikisha kwamba umelinda ulimi wako na pia umelinda macho yako kwa kutazama yale yaliyo ni ya Mungu. Umelinda ulimi wako kwa kuyanena yaliyo ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaamini kwamba tutakutana tena ili kumaliza sehemu ya tatu ya kulinda moyo wako. Mungu akutie nguvu.
Mungu akubariki, Mungu akuinue katika hali yote. Wacha yeye akaitwe Mungu katika maisha yako. Nataka niombe pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninataka nikushukuru kwa sababu ya mpendwa huyu. Ninamweka mikononi mwako. Ninaomba Mfalme ukamkumbuke, mkumbuke Bwana, mkumbuke Bwana katika hali anayopitia. Bwana ukamkumbuke. Bwana, kunako wagonjwa ambao wananitazama, Bwana ninaomba ukawaponye katika jina la Yesu. Kuna watu ambao Bwana wamevunjika moyo, ninaomba Bwana ukawarehemu, Bwana ukakutane na maisha yao, Bwana ukawainue, Bwana ukawalinde, Bwana ukawahifadhi. Tunakushukuru ewe Bwana, maana unakwenda kuyatenda yaliyo ni makuu. Endelea kubariki watu wako, endelea kuinua watu wako. Wanakokutazama wewe Bwana wakakuone, wanakokukimbilia wewe Bwana wakakuone, maana wewe ndiye kimbilio, wewe ndiye tegemeo, wewe ndiye msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Bwana, ninakumbuka nchi hii ya Kenya, ninaiweka mikononi mwako. Ninaomba Bwana ukawahifadhi watu wako. Bwana, ninakumbuka kaunti ya Mombasa, Bwana ninaiweka mikononi mwako. Tazama janga hili la korona limeleta utatanishi mahali pale, watu wengi wanakuwa wanaathirika, lakini ninatuma neno lako Mombasa, Bwana ukageuze hali ile, Bwana ukalete uponyaji katika jina la Yesu. Ninakushukuru pia Bwana kwa zile kaunti zingine ambao tumeona uponyaji. Bwana, tunaendelea kukutazama wewe Bwana, tunaendelea kunena baraka Bwana, tunaendelea kunena uponyaji, ninaendelea kunena kuinuliwa, ninaendelea kunena kufanikiwa, maana ndivyo wanavyotaka. Bwana inuliwa, Bwana tukuka. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Asante. Asante mpendwa, barikiwa sana. Na wewe kama hujampokea Kristo, nataka uombe ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, niponye, niokoe, nisafishe na damu yako, nifanye kuwa mzima. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Kama umeomba ombi hilo, wewe sasa ukiumbe kipya. Endelea kumtafuta Mungu, endelea kumtukuza yeye. Linda moyo wako kuliko vyote, maana baada ya mambo yote haya ni moyo wako utakaobaki nao. Hakuna kitu kingine ambacho kinabaki na wewe isipokuwa ni moyo wako. Moyo wako ndio wewe, yale mengine yote ni ya kukuwezesha, lakini moyo wako ndio wewe. Linda, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Barikiwa. Asante.